Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema ya kwamba wiki mbili zilizopita mtu mmoja alikamatwa nchini Poland akiwa na kobe zaidi ya 100 wakitokea nchini Tanzania bila kuwa na vibali vya usafirishaji. Amesema hayo wakati wa uzinduzi wa kikosi kazi cha ulinzi kwa watoto dhidi ya biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu ambacho kinaundwa na maofisa wa serikali na vyombo vya ulinzi na usalama, na kuwataka katika majukumu yao waongeze pia kudhibiti ama udhibiti wa usafirishaji wa rasilimali za nchi, kwa maana inaonekana kuna uzembe ulifanyika hapa nchini airport kwa mtambo wa kuskani kutokufanya kazi ipasavyo.
Maana kwa Tanzania bara tutagusa haya maeneo mawili tu: usafirishaji haramu wa binadamu pamoja na makosa ya kingono kwa watoto. Twende mbali zaidi. Makosa makubwa ya kupangwa yanayovuka mipaka bado tunayo mengi. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe yote tunayashughulikia. Yao ya kiuchumi tuyashughulikie, yao ya kiuhifadhi tuyashughulikie. Wiki mbili tatu zilizopita kuna mtu mmoja amekamatwa na kobe zaidi ya 100 kule Poland, na walipita hapa Dar es Salaam airport. Manake ilipangwa, manake kulikuwa kuna mkusanyaji wa kobe hao, kulikuwa na msafirishaji wa kobe hao, na pale airport kulikuwa na watu ambao waliruhusu zile scanning machine zisifanye kazi kwa wakati huo, mpaka zimeenda kukamatwa Ulaya. Zilipangwa. Hiyo nayo ni serious organized crime, nazo ziingie, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Kwa rai yangu ni kwamba hilo eneo liweze kuongezwa nao katika mradi huu.